Hata single ladies wanasema sijasikia ukisema mpango yao itakuwaje ama waende Canaan.
Sisi
Single mothers, single mothers.
mpango yetu ni ya all mothers. Ndipo twasema wakina mama watajifungua bure, ndio twasema tutawapatia NHIF kwa kila mama ya, ambaye amezaa apatiwe NHIF card. Program ya NHIF tumeiexpand, ndio huyo mama akiwa mgonjwa au mtoto wake akiwa mgonjwa aenda hospitali atibiwa bila malipo. Huyo ni mama single, huyo ni mama ameoa, all women watakuwa entitled. Kutoka hapo tumesema ya kwamba tutasomesha watoto kutoka standard 1 mpaka form 4. Huo ni mzigo tumemuondolea. Kutoka hapo tumeexpand program yetu ya the vulnerable, which include single mothers, kuhakikisha ya kwamba tunataka kutoa watu ambao watakuwa wanapata cash transfer from the current 700 to 1.4 million. Huo ni mradi pia ambao utawasaidia single mothers. Kwa hivyo sisi twaongea juu ya mikakati ambayo tayari tumeanza kuweka, sio kusema ya kesho, kwa sababu sisi tunatambua wakina mama wetu wote, single mothers, married mothers, they are all our mothers, na tunataka tuhakikishe ya kwamba wamehusishwa na wamechungwa na serikali yao kama wale wengine wote.
Alafu sasa mayouthman Orezo. Sasa mayouthman wanataka kujua wanajua utachukua hii second term within 90 days utakuwa umewafanyia nini?
Yangu ni hiyo tumehimiza, nasema elimu itakuwa hiyo ya bure. Tumesema ya kwamba hizi TTIs tuanza mradi sasa, kila kijana ambaye atamaliza kupatiwa ujuzi kwa TTI na amegraduate au university, tutampatia internship ya mwaka mzima na tumlipe pesa aweze aende nje apate experience ya kumwezesha sasa akishamaliza mwaka huo wa internship kwenda kusema mimi niko na experience, nilikuwa nafanya kazi pahali fulani pahali fulani. So ile shida ilikuwa hapo zamani ya mtu kwenda kwa kazi, unaulizwa uko na experience gani, anasema mimi sina kwa sababu sijapata nafasi. Sisi kama serikali tunataka kupatia huyo kijana nafasi ya kupata experience, ndio akienda kwa job haulizwi mambo ya experience. Hata akiulizwa anasema niko naye na niko na certificate hii imesign kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwa muda fulani au kwa kampuni fulani, na hii ndio experience yangu. Ya pili, tumesema ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wote, right, tumeweza kuexpand pia hii program yetu ya Youth Fund ambayo imesaidia watu wengi zaidi, alright, na tuweze kuexpand wakiwa sasa wale wametoka kupata experience. Kama huwezi pata kazi, we are making it simpler to apply kwa loan za Youth Fund uweze uanzishe biashara yako ndogo, wewe uwe mwajiri wa vijana wenzako. Lingine ambalo tumepangia ni kuhakikisha ya kwamba hii mradi wetu huu wa, sorry, it's just slipping my mind, huu wa agriculture, right, tuna expand sasa by the bull stations that we are doing. Tumesema ya kwamba serikali itakuwa inapatia vijana kwa bei ya chini hii straws, watu hao wamefundishwa, so upande wa kilimo ndio wanazunguka kusaidia wakulima na ng'ombe zao. So wale hawa ni vijana wale ambao wako rural, yeah? Na kila kijana apatiwe mtungi yake na straw zake, anaenda analipisha mkulima, anafanya hiyo kazi ya extension work ya AI uko rural, anapata pesa yake, lakini pia anasaidia mkulima on the other side kuimprove herd yake. So pia upande huu mwingine wa technology tumeanza tayari ile Konza City na kuexpand ile infrastructure ya cabling, ndio tupate hii kazi tunasema hii watu wanaweza kufanya kazi nyumbani using the internet, ile tunaita online jobs. Tayari already we have trained 50,000 young people across the country, yeah, on that online jobs. What we want to do is to expand that program so that we can cover at least vijana milioni 1 katika taifa letu la Kenya. Online jobs, which gives you direct money because there is a lot of online work, na ndio tuna expand cabling network yetu ndio hawa vijana waweza wapate kazi hizo. These are some of the initiatives ambazo serikali yetu itahimiza kusaidia haswa vijana. Wasanii, mmesikia vile wamesema, tunawajengea studios kwa sababu shida moja kubwa imekuwa tabu ya mimi niko na wimbo nataka kufanya recording lakini sina pesa ya kwenda kufanya rekodi yangu. So serikali twatengeneza studios, we unaenda unafanya recording yako, ikifaulu unalipa pesa kidogo kwa studio, hiyo ingine ni ya kijana aendelee na mambo yake. So these are some of the initiatives ambayo tumeweka.
Kabisa.